Ndugu mtazamaji wa YODE TV, mimi naitwa Fazike Max na huyu unayeweza kumuona hapo anaitwa Evangelist Joshua Mtombe akiwa na mke wake Bijou. Hii hapa ni YODE TV STB.
Uno otule momona ano ali mwinjilist Joshua Mtombe umuchunge na wake machi Bijou. Ino hele YODE TV STB.
Tunaomba kwa Yesu Bwana na Mwokozi. Amen. Amen.
Tutapokea misala kwa ajili ya maisha ya mtawa wetu. Leo misala ije kwa ajili ya maisha ya mtawa.
Bwana Yesu asifiwe. Chumba cha Yesu ni Bwana, hotuba ya mtawa Baruani Kisubi Oze abechangibwe. Shukrani za kwanza tunatangulia kushukuru. Shukrani za kwanza tunatangulia kushukuru shukrani zetu kwa dhati kwa Mwenyezi Mungu kutuneemishia kufika mchana wa leo. Shukrani za pili, serikali na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa malezi na ulinzi usiku na mchana. Shukrani za tatu, kanisa la Methodiste Huru seksio ujumbe ulimwenguni pote kuimarisha huduma ya Kristo. Shukrani za tatu, umoja wa makanisa la Kristo kujitoa kwa ajili ya uboreshaji wa Injili. Shukrani za tano, umoja wa maombi kwa malezi na ukuzaji wa manabii kambini Nyarugusu. Shukrani za sita, marafiki na misaada yao kwa kuwezesha mkutano huu. Shukrani za saba, wagonjwa kwa kazi kubwa walioifanya kwa kuwezesha mkutano huu tangu mwanzo wa jahazi hili mpaka mwisho wake. Mungu awabariki sana. Shukrani za nane kwa mama mtumishi Fatuma Kamimbi kukubali kipawa alichopewa na Mungu cha malezi na utunzaji wa kondoo za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika maisha ya mtawa. Mtawa Baruani Kisubi Oze alizaliwa Palugufu tarehe 5 mwezi wa 4 2001. Jina la baba yake Esobe Mfaume. Jina la mama Salima Kiza. Kabila ni Mbembe. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo. Mtawa Baruani Kisubi alibatizwa kwenye kanisa la Methodist Huru tarehe 28 mwezi wa 3 2018. Bwana Yesu asifiwe. Historia ya mtawa Baruani Kisubi Oze alikubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wake kabla hajatawa ndani ya chumba cha Yesu ni Bwana. Kilimpokea kama askari wa Yesu. Aliwekwa faragani kipindi tulipokuwa kwenye kifungo cha siku 3 mlimani tarehe 31 mwezi wa 3 2020. Bwana Yesu asifiwe. Shabaha ya Mungu kumweka mtawa Baruani Kisubi Oze kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnitege sikio. Shabaha ya kwanza ilikuwa kufundishwa na Mungu, na shabaha yake ya pili ilikuwa kutatua shida mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kazi alizofanya Baruani Kisubi akiwa kitandani, matengenezo na watu mbalimbali. Kwanza, familia.
Kwaya zote mbili za seksio ujumbe, majirani na marafiki. Huduma za maombezi, aliombea wajawazito 25, waliofanikiwa kujifungua ni wajawazito 22. Wagonjwa, aliwaombea wagonjwa 115, walioshuhudia kupona ni wagonjwa 70. Bwana Yesu asifiwe. Gharama iliyofanyika kwenye utawa huu, mwaliko wa leo tarehe 1 mwezi wa 7 2021, tumegharamia 4,253,750. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumaliza hotuba hii, tunamshukuru Mungu kwa upendo wake mkubwa aliyotupenda kwa muda wa miezi 3 na wiki moja kufanya mapenzi yake bila majonzi. Tunawatolea shukrani za dhati watumishi wa Mungu kwa kuungana nasi katika huduma hii kwa kuombeana Mungu. Imefanyika Panyarugusu tarehe 1 mwezi wa 7 2021 kwa ajili ya uongozi wa Kisima Yesu ni Bwana, kwa niaba ya Mama Fatuma Kamimbi. Bwana Yesu asifiwe na Bwana awabariki.
Tumepokea risala juu ya maisha ya mtawa wetu. Ni muda mzuri tena wa sisi kumtilia mikono ya ushirikiano ya huduma, kwa sababu tunataka kumuingiza nyumbani ili mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo nitaalika wachungaji na msimamizi wa kundi hili la wana wa manabii, na yeye pia asimame pamoja na wachungaji kwa ajili ya kumwekea mikono ya ushirikiano ya huduma. Karibu wachungaji.
Waliokombolewa waimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana, huzuni na taabu za kidunia Bwana amewaondolea zote. Wanamwimbia,
Wanamwimbia Mwana Kondoo aliyekufa, Bwana wa mabwana, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Na kwenda kumwekea mikono watumishi wote, mikono ya ushirika. Mungu Baba yetu wa mbinguni,
Mwana obe
katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye pendo kubwa, Mungu mwenye fadhili nyingi, Mungu ambao umejaa rehema zote na upendo, tuko mbele zako tunashangilia siku ya leo kwa ajili ya huyu kijana ambaye umemweka miezi mitatu chini, ukiwa umemfunza mapenzi yako, ukiwa umemfunulia yaliyo mengi, ukiwa Bwana umemtumikisha kama vile chombo chako.
abecha mtunde abecha angere abecha akere ponga asogotile ine kala ono mano makino maelo ileke ya bakaimba chobe kano mwingina obaraka no ambe eno bolamu bwamutwilama bolamu bwamutwilama amuchungela mwene
Sisi tunamkabidhi mikononi mwako Yesu, mwenye kujaza nguvu walio wako, mwenye kutengeneza watu wako na kuwafanya upya.
bubasha bwakawe temo wama abalombe
Ni wewe Bwana.
ochina la Yesu makala matemoma makebelele wale makemesi mongone makemato mauwe yondake obe bichelele wale nabasingi obe bamani obe yetembe obe mwana Yesu mone amani bayakeyabo
Tunaomba katika jina la Yesu, mvuvie nguvu za mbingu katika jina la Yesu, mvuvie uwezo wa mbingu, achilia Roho Mtakatifu azamilie ndani yake, ili kumfanya mtu mwingine, mtu aliye tofauti, mtu ambaye amejaa vipawa, mtu ambaye amejaa karama, mtu ambaye amejaa uweza kutoka kwako, ili kanisa lako lijengwe Yesu, acha mfanye chombo cha sifa, chombo ambacho Bwana utakitumia kwa kila kazi iliyo njema. Tangu saa hii tunamuweka wakfu kwako, ili wewe mwenyewe mtumikishe vile utakavyo. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu, una uwezo na mamlaka, una mamlaka juu ya wafalme, una mamlaka juu ya wenye elimu, una mamlaka juu ya viongozi wa nchi. Acha umtawale Yesu, umfanye chombo chako cha sifa, umfanye kichwa asiwe mkia, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaweka huduma zake zote mikononi mwako Yesu, uzibariki Yesu, uzitendeye kazi, uwe pamoja naye, mpe ufunuo wa Roho katika jina la Yesu, mfungue macho ya kuona katika jina la Yesu, mpe vipawa na karama ili kanisa lako lijengwe kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Baba, uko Mungu mwaminifu, haujapungukia watu wako, si kwa bure umemuweka kwenye mirago. Kwa jina la Yesu mfanye chombo, mfanye chombo katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante kwa sababu wewe ni Baba. Tunakushukuru Mungu katika yote. Tunajua ya kwamba utakuwa mwaminifu kwake, utamsaidia katika yote. Bariki bodi yote ya kisima cha Yesu ni Bwana. Yesu wawezeshe katika huduma hizi, wasingelishia hapa, acha wawe nuru katika ulimwengu, watangaze ukuu wako katika ulimwengu, watangazie wasioamini habari njema ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Acha utukufu wako uonekane mahali hapa kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana wewe ni mwema, na yaliyo mema zaidi acha yatende kwa ajili ya watu wako. Ninashukuru Mungu sababu unawapenda wale wakupendao na wale wanaokutafuta kwa bidii, siku moja watakuona. Mikononi mwako tunajiweka hawa, tunaweka watumishi wako, tunaweka mkutano mzima, tunaweka huyu kijana wetu upate kumsaidia hata mwisho. Asante kwa sababu utatenda hivyo kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba. Amen.
Na wimbo huo umeendelea. Tupe kibwagizo kimoja na
Bwana Yesu asifiwe sana. Abechaki bemanga mbinguni waiwane wanaomwi mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Muumba mbinguni. Mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia mbinguni. Mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia mbinguni. Mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Muumba mbinguni. Ya mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Muumba mbinguni.
Mambo yetu yameendelea. Hapa tuna karatasi ya kundi la Fondation. Watu hawa wamesema wana neno, kumbe angekaribia kwa neno hili ili tuendelee na mengine. Kundi la Fondation.
Wanakundi, sogeeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmechoka? Hawa mnao waona huku mbeleni ni kundi la Fondation Huruma. Kundi hili limeundwa na mwinjilisti aitwaye Joshua Ntumbe na mke wake Bijou ambao mnawaona kwenye picha hapa. Hao wametoka ndani ya kambi hii wakajielekeza Kanada. Sasa walipofika Kanada wakapata maono ya kuanza kusaidia wasiojiweza wa aina zozote. Wakaanza kusaidia vyumba vya maombi, wakaanza kusaidia watoto. Nikisema wasiojiweza wa aina zozote, nasema wazee, walemavu na kadhalika. Anasaidia makanisa, anasaidia vyumba vya maombi, hata watu wengine wengine, ikiwemo chumba hiki kimeshapata msaada kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye kule kwenye yuko alichagua chumba hiki kama chumba chake kwenye yeye ataanza shiriki, ingawaje hatuko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana tumesimama tuliongee hili kadiri alivyotuambia tuambie umma, aiza umati wowote ambao uko hapa. Anasaidia watu wote, na kwa yeyote yule ambaye atakuwa na shida kama hizi zenye sisi tunaongea hapa, aonane na mmoja wao hawa watu hapa, watamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunajua watu wana matatizo mbalimbali. Kukiwa wengine wa matatizo mbalimbali, uko na mlemavu kwako, uko na yatima, uko na utoto ambao wametekelezwa, uko na nini, onana na hawa watu, watakwenda kumuangalia na kumusaidia. Amen. Kwa sababu msaada kama hiyo tayari tumeshaitoa sana humu kupitia huyo kijana ambaye anaitwa Evangeliste Joshua Ntumbi, ambao nguo za mingi mingi hapa mnaziona zinaandikwa hivyo. Mengine kwa yule ambaye atakuwa hajanielewa sana, atafika nyumbani kwangu hapo, nitamuelewesha gisi tunavyoendesha kundi hili. Bwana Yesu asifiwe. Na mikononi mwangu kuna bahasha ambayo ijapokuwa ameshasaidia, tumeona tusije tena bure, tulete msaada mwingine kwa haraka ndani ya bahasha, ambayo huo msaada unatoka kwenye Fondation Huruma, na bahasha yenyewe ndio hii. Sijui hii nitaikabidhi mama moja kwa moja, sababu sio ya humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda niwahakikishie tena mama, msaada huu, bahasha hii imetoka kwa Fondation Huruma, kutoka kwa Evangeliste Joshua Ntumbe pamoja na mke wake Bijou ambao wako hapo pichani. Nafikiri tumemaliza, ila nimemkabidhi, na mtu akikabidhiwa labda huwa na neno na ya kusema ili huyu bwana wa huko asikie gisi watakavyoongea.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Kwa kweli na shukurani kubwa, kwa sababu Mungu ndio aliandaa ya kwamba mtoto nihudumie na yeye katika kichumba hiki.
Tumeachana kimwili lakini kiroho tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wa vijana wangu mnaweza mkaone gisi walivyoandikwa hapa ya kwamba wanaandikwa chumba cha Yesu ni Bwana, Joshua Mtombe.
Tunapendeza.
Tayari alitafuta, nitahudumia huduma wangu mahali wapi? Nitahudumia katika chumba cha Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Joshua Mtombe simfahamu wala simjui, lakini kupitia upendo wa Kristo tayari tuko na Mtombe Joshua pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atubariki. Nimeshukuru kwa sababu nimepata msaada huu ambapo natoka kwa wanangu kuleta mahali hapa, na tayari wachungaji na wengine marafiki tayari wameona msaada huu, na Mungu atubariki. Amen.
Yesu asifiwe. Uno mwamonano idi village wa ele ya asatu achubuchibwa luandaminya nganga kasala. Yesu asifiwe. Ono bwana Mtombe kami yole tona bwana niwo ba presida Kongo bala batenda bo batuli nkambi ana baemo. Lumba katatona mwana mbako bose baya Bulaya aele wa kwanza tali na ubaguzi. Ono bwana Mtombe ninaona wawasiti atenda chi wawono watenda hana alilomyana obange balomyana sababu ya ee tali na tamaa yimone anaile mafaranga okabe fulani ashili echo. Yesu angibwe angibwe longe wotu wetu natenda nibo alilomyana mbalomyana lombakalwa ole baachana aile mafaranga akatacho watu tena tena nibo alilumiana na haki yake mwene onge onge aelelewe. Yesu angibwe. Mtombe tali na ubaguzi anaeona kila onge unajitokeza tu ibo saidiwa eti atenda ono vile village ashikela ine na ile oo yatwa twaingela ndege oo. Yesu angibwe. Tunatenda manga lishida Ntombe lele manga.
Tulina ono molwa fasi chose na tatumolola ono ale abila beni, ono ale wa kanisa beni, ono ale wa ise beni. Lumbaka ibe bale Batanzania twashibawa, bakimbizi betu bandu kwetu balonde ola twashibawa na unge ose o tumu ya twabawa. Obibyo olimu lwembo chichi toshika twakemba tumalizie shiyanja benu bate milonge.
Mwene omba angibwe. Angibwe longe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pokea balo tena ni ushirika sio matengano, maana hii ni ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusimame tuimbe. Ushirika sio matengano. Ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana, imba ushirika. Haleluya. Ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Bali ushirika sio matengano. Ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana, imba ushirika. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana asifiwe. Amen. Ibada letu limefika mwisho.
Nakushukuru Mungu wetu wa mbinguni, tunarudisha utukufu tena na heshima kwako kwa matendo makubwa ambayo umeyatenda mahali hapa. Tunashukuru kwa yote ambayo Bwana umeyasimamia na kuyaongoza. Tunataka kutawanyika, tunaomba baraka zako Mungu wetu wa mbinguni na ushirika wa Roho Mtakatifu kubali vikae nasi tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen.